Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qur'ani ina majina mengi sana. Moja katika majina yake ni Rahma. Qur'ani ni upendo. Qur'ani ni huruma. Mwenye Qur'ani yake Allahu Jalla Jalalu ana majina mengi sana. Katika jumla ya majina yake Rahman, Rahim. Aliyekabidhiwa Qur'ani ni Bwana Mtume Muhammad. Moja katika majina yake ni Rahim, na amekuja kuwa ni Rahma. Umma ulioletewa Qur'ani ni ummatun marhuma. Ukiyakusanya yote haya unaweza ukapata jibu rahisi. Uislamu ni dini ya huruma na upendo. Doti aliyomaliza nayo Sheikh Isa ibn Uthman, mjumbe wa Baraza la Ulama, ni huruma na upendo. Kutengeneza timu ya akina mama na kuwasimamia kwa ajili ya kujenga taifa bora kwenye shina ambalo ni mwanamke, ni kutengeneza jamii yenye upendo na huruma. Lakini neno moja katika maneno aliyopata kuyasema MC, amani na utulivu na kutuhimiza tuiombee nchi yetu na rais wetu, tafsiri yake ni rahma. Lakini hata msingi wa ndoa ni rahma. Nini maana yangu? Yote tunayoyaona, tunayoyasikia, sababu yake msingi huu haupo. Hakuna huruma, hakuna mapenzi. Kujisifu mtu mwenye akili timamu ameharibu maelewano ya fulani na fulani, tafsiri yake amekosa huruma na mapenzi. Kwa nini fulani na fulani waliokuwa wakipendana wakithaminiana sasa hawaelewani? Yeye ndiyo chanzo ndani. Ni dalili hajalelewa vizuri, hana huruma, hana mapenzi. Ndoa zetu zikijengwa katika msingi wa huruma na mapenzi zinaleta mavuno mazuri yaliyo makubwa sana. Madarasa zetu zikijengwa katika misingi ya huruma na mapenzi tunatoka na mavuno makubwa sana. Misikiti yetu ikisimamiwa katika msingi wa huruma na mapenzi tunatoka na mavuno makubwa sana. Hadhara zetu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikisimikwa kwa msingi wa huruma na mapenzi tunatoka na mavuno makubwa sana, na kinyume chake ndiyo haya yanayotokea. Sallu ala nabi, lakini ukigeuka pembeni, kwa nini afi? Ndugu zangu katika imani, maneno ya kusema ni mengi sana, lakini kwa sababu leo nimetoka mahala nilisema maneno kabla, nimechange kidogo tu. Maneno yangu ni haya: huruma ulipokosekana, misikiti yetu tunatafuta feni tatu miezi mitano. Feni tatu tunazitafuta kwa miezi mitano, kwa sababu kuna watu kila kukicha wanatengeneza mikakati wengine waharibikiwe, na wanaoharibikiwa ni waumini wa kuchangia msikitini. Wakiharibikiwa feni moja mwezi, mwezi na nusu, wale wachangiaji ngoma ngumu.
Na ndipo tunapofeli. Hatuna huruma, hatuna mapenzi. Tungalikuwa na huruma na mapenzi, wallahi wa billahi, hakuna mwalimu wa madrasa ambaye angelala bila ya kula. Hayupo mwalimu huyo. Hayupo mwalimu wa madrasa ambaye atafedheheshwa, vyombo vyake vitupwe nje barazani, eti anadaiwa kodi. Huruma na mapenzi hakuna. Nini maana ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama? Anakuwaje mbora ana ngoma ngumu? Na sisi tunacheka tu kama kijatokea kitu. Hakuna huruma, hakuna mapenzi. Nilisema leo mahala fulani, imefika wakati kwa sababu hakuna huruma, hakuna mapenzi, mtu anajisikia raha kukaa katika kijiwe kuvunja heshima ya mtu. Anavunjiwa mtu heshima yake na wengine wanatamani wapige vigelegele. Hii ni shida. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, hebu tuchukueni ili somo fupi tuondoke nalo tuone nini tunakwenda kuvuna. Uislamu ulijua kwamba yapo makosa. Hawa wanaopelekewa Qur'ani hawa inawezekana katika ubinadamu wakateleza kwenye maneno, wakateleza katika matendo. Uislamu ukaweka msingi wa kurekebisha, nao ad-dinu nasiha fadhakir. Uislamu ulilijua itafika wakati fulani na fulani watakwazana, wasulhu khair. Kila kitu Uislamu uliweka tiba. Tulipoamua kwa sababu hatutaki kuhurumiana, kupendana, kila mtu anaanzisha chake na wengine wanaita media kwa ajili ya kumtukana mwingine, na wanaona kwamba wako right. Inawezekana kwa kuwa umeshika shahada mbili unaswali, inawezekana swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikakutoa siku ya Kiyama, ukaenda peponi, wala una mambo mengi, wala una vitu vingi. Na inawezekana swala za Mtume zikawa nyingi na swala nyingi, ukakwama kwa sababu ya domo lako. Domo, domo siku hizi kamdomo eh? Ikiwa kamdomo itakuwa tasghiru tahqiri, sio tasghiru shafaka. Kamdomo tasghiru tahqiri. Nikae chini. Yule sahaba alikwenda kutaka darsa kwa Bwana Mtume Muhammad, maneno yatakayomtoa katika maisha. Mtume alishika ulimi akamwambia, kufa anka hadha, dhibiti huu ndio hiyo mnaohitajika mdomo, dhibiti, dhibiti. Niwaombe viongozi wetu, wajumbe wa baraza la ulama mupo na wazee wetu mupo, sisi bado chipkizi kwa umri na kwa taaluma na kwa nafasi, tusaidieni hili. Narudia, viongozi wetu tusaidieni hili. Tunakokwenda ni kugumu ninavyoona kwa jicho langu hili vivu, ikiwa hakuna kauli zenu wakubwa, na hasa kwenye mitandao, hakuna huruma, hakuna mapenzi, uhuru wa kuzungumza umetawala. Niwaombe ifike wakati nguvu zitumike za mamlaka, ionekane watu walio juu yetu Wanakerwa na tabia hii. Na nyinyi viongozi wetu, wazee wetu ni mashuhuda. Imefika wakati mtu hana nidhamu mpaka kwa kiongozi wa juu kabisa wa nchi. Sisi kwa nafasi yetu kama viongozi wa dini tunapaswa kulizungumza hili kwa nguvu, kwa kukemea. Uislamu una mifumo yake, mdai haki ana taratibu zake, mdai wa haki ana taratibu zake kidini na kinchi. Lakini sisi nafasi yetu nini? Atuhurumiane. Mbaya zaidi, mbaya zaidi, gonjwa hili tunalo sisi pia, ili gonjwa tunalo sisi. Niliwahi kumwambia Sheikh Shabani Pembe, namuona pale ndugu yangu, kuna kijijambo fulani, nikamwambia tulia, mimi na wewe tutakaba kuliko anavyokaba baka, ili litakwisha. Na kama ulisikia watu wananiita jeshi la mtu mmoja, subiri utaona. Hata tukibaki wawili sitokuacha. Nilimwambia yule pale Sheikh Shabani Pembe, haiwezekani shekhe na kitu mfano wa kichupa cha dawa ya PPF awe anasumbua ulimwengu wa Kiislamu, alafu watu tunacheka cheka tu. Nini maana ya kuwa viongozi wa dini? Mtu tu wa kawaida anasumbua, haiwezekani. Waswahili wanasema taniwia radhi, tusilaumiane kwenye muvu, tutafungwa. Kwanza tuokoe, alafu ndio tulaumiane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.